Karibu sana Pasta.
Asante.
Mimi ndio nimekuita hapa. Nimetuma Amina akuleta ujumbe kwamba mimi nakuita. Nataka tuwe kitu kimoja. Takubadilisha maisha yako.
Nataka kubadilisha maisha yangu.
Ndio.
Kiaje?
Kuna kazi nataka tushirikiane pamoja.
Kazi gani hiyo? Na huyo msichana alinituma mpaka nikaenda kwa pasta. Tena ameleta hapa anasema tuna kazi. Kazi gani hiyo?
Sasa wewe utashinda tu kukimbizana na Amina kila wakati, kila wakati Amina mnakimbizana na yeye tu.
Kwanza huyo Amina hata sitaki kumsikia.
Ndio nataka sasa tukupumzishe. Wewe hutaki kubadilika maisha?
Maisha hiyo nataka. Sasa pia uniambie kunibadilisha vipi?
Sasa kama unataka kubadilika maisha, kama unataka maisha yako yabadilike, eh?
Nataka kunibadilisha maisha vipi?
Kwani wewe utaki, yani unataka tu kila saa uwe chini ya mapasta?
Hapana.
Unataka tu uwe mtu wa kuombaomba kila wakati?
Hapana.
Sasa hayo ndio maisha nataka nikubadilishe. Na nikutoe mahali unaishi, tukupatia sehemu nyingine unaweza kukaa wakati tunataka tunakupata. Time yoyote mtu yote anakuhitaji, hata kama sio mimi. Yoyote anakuhitaji akupate kwa haraka.
Kwani mko wangapi?
Wewe usitake kujua. Wewe ni bora tu ukubali haya yangu ninayosema. Hayo mengine atakuja baadaye utayaona tu.
Sasa umesema kwamba mtanipatia nyumba yangu ya kuisha nzuri.
Ndio. Nitakupatia nyumba ya kuishi, nyumba kubwa utakaa vile unataka. Na hivi kwanza, hebu sikiza huu mlio. Umesikia? Yaani
Nasikia mlio wa gari bwana.
sasa hiyo gari utakuwa nayo. Nataka ubadilike uwe na maisha kama hayo.
Na pesa je?
Pesa usiulize pesa. Kama ninakutajia gari, pesa ni nini?
Sasa pesa iko? Oh, kama pesa iko hiyo ni sawa. Na hawa je? Hawa.
Hawa tena.
Ne, hawa nawapenda sana. Unajua watakuwa pia hawa.
Sasa hao unaona kule kule kanisani na kutuma huko kwa kazi. Utawapata huko huko. Kuna wasichana warembo kibao waja pale kanisani. Wacha Mungu sana. Sasa wale wale wacha Mungu wale wenye maombi sana wale ndio nataka upambane na wao. Watoe huko walete huko.
Hiyo ni kazi rahisi sana. Hiyo tu. Hiyo ndio napenda sasa. Hiyo iko sawa.
Sawa kabisa.
Mkuu, naomba kuuliza kitu.
Naam. Kitu gani tena?
Mkuu, nilikuwa nauliza, huyu Amina naye pia naweza kuwa na yeye. At least ni mrembo sana. Unajua mkuu, nampenda sana Amina.
Unaleta mchezo tena hapa?
Si mchezo mkuu.
Unaleta mchezo na kazi?
Sio mchezo mkuu. Amina ninampenda na ni mrembo.
Toka, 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 toka.
Wacha nikuonyeshe sasa mjomba. Wacha nikuonyeshe vitu mzuri mzuri. Unajua nyinyi mkupitia maisha. Maisha sasa ndio mjomba unaona? Ona mjomba. Mjomba. Ona mjomba. Umeona?
Ramsey. Najua Ramsey huko na shida sana. Hey. Ramsey mchana yote unashindanga tu na hii.
Yaani ni shida.
Hehe. Ramsey wewe bwana. Aha, sasa niambie kuhusu hiyo.
Hii vitu kali kali mjomba, yani uelewi. Sasa hii ndio vitu sisi tunakimbia nazo. Mjomba nawe na watu ujue mambo mazuri wewe.
Ramsey, nina swali kwako.
Swali?
Pesa ya kufanya hii kazi yote na hii vitu yako fikali fikali unatoanga wapi?
Mjomba.
Mjomba, sasa swali limekosa jibu.
Sasa unajua sisi wanaume lazima tu struggle, lakini sinaendanga pale, naenda pale mama.
Hebu nionyeshe hiyo kitu tena. Ama ndio wenye wanaongea huko nje kwangu sasa. Najua wewe.
Uko.
Unasema kwamba hii size ndio kali eh? Sasa hii umezindua lini?
Jana.
Ha?
Jana.
Umezindua jana?
Anatoka wapi huyu?
Hajaniambia.
Hajakwambia? Ramsey, naongea na wewe.
Hajaniambia.
Hajakwambia penye anatoka? Ramsey. Unajua saa hizi hapa katika hii kijiji kuna shida na majini, sijui nini, sijui nini, sijui nini, sijui nini. Alafu Ramsey, shika hii. Ile siku ukiwa hapa mimi nilikueleza vizuri ya kwamba sasa lazima mpaka tukae na antena zote zikiwa juu. Kwa hiyo saa hizi nimepata habari ya kwamba wewe hapa kijijini kila mrembo ni wako.
Na wanakudanganya, wanakudanganya, wewe unapata tu mambo ya watu, wewe wanakudanganyanga.
Nafuata mambo ya watu namna gani ilhali hata wewe mwenyewe umekuja kunionyesha mimi mjomba wako tu una kikali baba, sasa itakuwa mtu anakuwekea nini?
Yeye alikuwa classmate.
Alikuwa classmate yako? Ramsey. Unajua siku moja nitakuona unatoka kwa hii gate na jini unakuja naye hapa ndani.
Sasa jini ni? Kila mtu unaona wewe unaona tu ni jini, ni jini.
Kila mtu mwenye anaona ni jini eh? Ramsey. Sikiza nikueleze nini kijana. Saa hizi tunatafuta nyanya yako ni Birahama alipotezwa na majini. Mganga Singeli alipotezwa na majini. Si ni kweli babangu? Yule mama pale juu alipotezwa na majini. Yule kijana ule bodaboda pale anaitwa Baisa, sasa nakumbuka aliwawanga na majini ile siku. Ramsey, wewe kama kijana wa hiki kijiji sidhani kama kuna kitu nafaa kukueleza. Haya mambo yote inafaa tu kuwa unajua.
Lakini huyu sio jini. Mimi namwamini sio jini.
Ninaposema unanisikiza kwanza ili unielewe. Nikisema ukiongea hautanielewa. Najaribu kusema hivi. Ni lazima paka uwe cautious kwa ile kitu ambacho unafanya. Mambo tu ya kurukia rukia warembo, mrembo mwenye hata hujui hujai muona unarukia. You may end up going hey where? Ramsey. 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 Nimekuita mara ngapi?
Mbili.
Ramsey, nimekuita mara ngapi?
Hapo ni ya tatu.
Hapo ni ya tatu. Fanya hivi. Umekula?
Hata niko njaa.
Haya. Hapa hakuna maji.
Baba sasa hata ndio nakuja. Ambia mama maji.
Sasa Ramsey, nyinyi mnatakanga wewe na Juma mimi niende maji mkiwa kila mara mnakuja hapa vijana we. Haya.
Siku moja itatoka tu hapa nijinyoge tu tusikie vizuri. Kila kitu kujaa maji kila tajinyoga tu nijue. Na ndio msikienge vizuri mkulege vile nyinyi mnataka. Kuja kila siku kwa shida kwa shida.
Haya. Pita huko uende kwa jikoni uchukue chakula ukule. Na hiyo mboga ukule uache kidogo, ingine nitakula nayo jioni. Enda huku. Mtoto mtukutu sijui kama nini. Ubaya Subeda mdogo alikuanga tu hivi. Kumbe mtu anapatanga tu tabia za mama yake. Subeda was like this. Mama alikuwa anasema Subeda ski. Mtoto ndio huyu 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 hapa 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 hapa. Mbavu.
Majini kweli wananienjoy ama wako serious? Yaani umenipatia nyumba yote ni yangu. Mara hii nitaenjoy sana. Naona hii? Kama hii nyumba ni yangu kweli hawajanienjoy. Hapa nafurahia sana. Sikujua kama naweza kuwa na nyumba kubwa kama hii. Hawa majini wamenisaidia. Unajua nilikuwa sina hata nyumba. Nilikuwa nimefanya tu kupangisha. Sasa hii na nyumba yangu sasa, nyumba kubwa kama hii. Asante sana. Lakini sasa hawa majini wanataka kufanya nini na huyu pasta mkubwa? Ama wanataka kumuua? Ai. Lakini sijui. Lakini msichana akikuja leo nimuulize, huyo pasta anataka kumfanyia nini kwanza? Lakini sasa hata kama ni kumuua pasta, lakini hata tukimuua si mbaya. Manake nimepewa nyumba kubwa kama hii. Next nitapewa gari kubwa. Hata pasta akikufa si mbaya. Ila hali pia mimi nikae maisha mazuri sababu nimekimbizwa sana na hao majini. Sasa hiyo wakinipatia hii, wamenipea nyumba nipake rangi vizuri, alafu wanipatia hata kama ni ka Range Rover hivi, nitakuwa niko sawa. Sababu hata hao mapasta makubwa pia wao wanaua. Najua pia wao wanaua, wanatoa watu kafara ndo wanakuwa penye wako hapo. Sasa mimi pia hata nikiua huyo pasta si mbaya, niko tayari. Kila kitu kitakuwa sawa tu. Hapo sasa ndio utaona tu msichana tatumaliza vizuri sana. Kwanza napenda tusichana. Mara hii kondoo nitakula sana mara hii nikiwa pasta. Watu wananienjoy. Hey.
Pastor.
Ah, kijana.
Eh, vipi?
Poa sana kijana.
Umepotea sana Pastor.
Ah, mi niko tu.
Siku mingi sijakuona.
Mi niko ni venye natumikia anafanya kazi ya Mungu.
Kazi ya Mungu. Maana hata naona hapa kuna mabadiliko kiasi, naona kuna jengo jipya hapa.
Hapa.
Hivi kweli jengo ni lako ama?
Ah, hii ni yangu nimenunua.
Pastor, vile mimi nakujua vizuri. Ah, siamini kama waweza miliki jengo kama hili Pastor.
Ati uamini? Usiniamini mimi, amini Mungu, hii kitu utamiliki. Hii ni kazi ya Mungu hii.
Najua, lakini mimi ninavyokufahamu Pastor.
Hii ni kazi ya Mungu nimefanya, na unajua nimefanya
Kazi ya Mungu sawa, kazi ya Mungu sawa. Bala yako haraka haraka hivi.
Imekuwa haraka sababu kazi ya Mungu, Mungu akiweka tu sign huwa haikawii.
Kweli? Ah, hata mimi ninavyokujua. Jengo kama hili. Mbona umelipata haraka haraka hivi?
Si haraka haraka, ni kazi ya Mungu nimefanya na Mungu akanibariki nayo.
Okay, sasa fanyaje? Fanya hiyo kitu.
Au hiyo kitu?
Nikia hata kama 50, 100. Kama unaonaje pastor wangu?
Ah, hiyo haina shida, hata hiyo ni mambo madogo. Sasa kuanzia leo ukikuja hapa wacha kuniambia mambo na 150.
Pastor.
Ukikuja hapa saa hizi ni mambo ya 500, 1000 kuendelea.
Pastor, unajua sijakuelewa. Kwa hiyo wewe unaona 50 kitu kidogo sana kwa.
Hiyo hata ikufai, hiyo ni kidogo kwako. Nitakuwa na kunyanyasa.
Sasa wewe niambie utanipea kama ngapi?
Saa hii ukikuja hapa 500 kuendelea. Hiyo ndio utakuwa dili.
Pastor.
Alafu tena saa hii ukikuja na hao wasichana unanileteanga. Pitia geti ya nyuma.
Nisipitia mbele.
Hiyo ya mbele usipitie. Hiyo ni magari zinapita na watu wengine.
Pastor, nimekuelewa.
Sawa?
Lakini sasa bado nazidi kushangaa sana. Kwa hiyo umefanya vipi ukapata pata hii nyumba haraka haraka hivi Pastor?
Hii nyumba nimefanya kazi ya Mungu na nikabarikiwa nayo.
Ah, kweli Pastor, wasema kweli?
Si ni ukweli? Ama saa hii uniamini kabisa, umeanza kutilia mashaka.
Sio kwamba nakuamini, sio kwamba sikuamini. Pastor, mapastor saizi hawaaminiki.
Oho.
Alafu vile mimi nakujua, siamini kama unaweza miliki jengo kama hili.
Sawa, penye umefikia, sasa penye umefikia, umeanza kutilia mashaka. Kama ni hivyo, twende. Tutoke, tutoke, twende hivi, twende. Sitaki story. Twende hivi.
Juma, Juma, Juma. Hey, uko haraka bwana, nataka kueleza kitu bwana.
Nini?
Unaona ule msichana tulikuwa naye?
Msichana yupi?
Ah, ule msichana mwenye tulikutana naye pale.
Oh, ule mtu wa pili ule.
Sasa ndio huyo. Imagine amenitokezea tu. Ahadi Hiyo nadhani mimi nakudanganya.
Acha zako wewe. So amesemaje?
Najua wewe upendi kuamini, huwezi kuamini. Akakuja akaniambia hata ako tayari kuja kujua nyumbani.
Uko sure na kitu unasema wewe?
Yaani mimi nimechanganyikiwa. Wewe. Mimi nakwambia ukweli lakini.
Inaweza kuwa ukweli juu siku moja hii leo, siku ya leo sijakuwa na wewe.
Mimi nakusemanga vitu ziko right. Sasa huyo msichana akaniambia hata anaweza kuja nyumbani tukajua ajue wazazi wangu. Lakini mimi huyu mambo na mjomba ameanza kuletea balaa.
Mjomba atakuletea balaa. Unamjua tu vizuri vitimbi zake.
Sasa leo bwana nimeenda nyumbani, mjomba akaanza kuniuliza about huyu msichana. Sasa sijui amejuaje.
Nilijua tu mjomba ni mama na naonanga mbele.
Ni mama nini vitu gani? Pia wewe kila siku kusupport mjomba.
Nakwambia mjomba ni mama na naonanga kitu inaenda kufanyika before.
Wacha nikwambie. Hii mambo ya mjomba ameanza hii. Ah, mimi sikubali walai. Sasa ameanza kuniambia ati mambo na story na majini masiche, ati mimi nimeanza kutongoza wa majini. Mimi nakaa kutongoza majini mimi?
Upende usipende naye utakubaliana na mjomba, sikudanganyi mimi.
Wewe kwanza wacha nikwambie, nimeanza kuweka kwa inbox. Nitakuweka kwa inbox wewe.
Inbox gani Ramsi?
Sasa hii nita nini? Juma itakuweka kwa inbox.
Inbox gani tena?
Sawa, endelea kufuatilia mambo ya mjomba. Sasa wewe ukiendelea kufuatilia mambo ya mjomba, pia wewe utabaki, utaoa kama mjomba. Utabaki hivyo hivyo.
Mimi naishi nikikwambia jihadhari sana na mambo na warembo but
Wewe unasemanga hivyo, unajua utakuwa hivyo tu, utakuwa tu. Mjomba pia alikuwa tu hivyo, tujihadhari. Sasa ndio wewe hakuoa, pia wewe utaoa.
yeah. Ah, hiyo haiwezi bana, hiyo haiwezi.
Eh?
Hawa warembo wote wazuri hawa, mimi nikose hata mrembo bana. Lakini bana jihadhari bana.
Ah, hiyo mambo ya kujihadhari bana.
Sikuwe jini.
Jini vipi? Ule mtoto hawezi kuwa jini nawe.
Ramsi, Ramsi, Ramsi. Sasa vipi?
Don't comfort me hiyo.
So mimi nilikuwa naenda hivyo, nilikuwa na haraka zangu. Sijui kama tunaweza enda ama tabaki.
Ah, hata wewe na umejaribu kufifia moyo wangu.
Ah, we na vipi, kitu kidogo tu shalegeza moyo bana. Eh? Kuwa mwanaume bana.
Wewe nafaa unipatie advice niendelee kwa ule msichana ama vipi? Sasa
Sijakataa, wewe endelea na huo msichana, lakini jihadhari naye. Umejua Huyo msichana ulikutana naye mara ya kwanza, hujua hata anatoka wapi.
Fanya hivi, hata unaniharibia mood 20.
Eh? Sasa hata umekasirika sasa.
Wacha wewe baki hapo, wewe mimi naenda.
Ah, Ramsi. Ramsi. Ah, ndugu.
Mkuu! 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 Ah! Huyu mkuu yuko wapi? Semina ameniambia mkuu amekuja. Ama alikuwa ananienjoy. Huyu Amina ameniambia mkuu amerudi. Mbona simuoni? Ah, lakini najua cha kufanya. Najua cha kufanya. Naona huyu Amina anataka kunichezea akili. Sasa mimi cha kufanya nitaenda kumtafuta Sarafina nimlete. Sababu nataka nione mkuu kama nataka mkuu aone mimi nafanya kazi. Si mkuu sasa hii mimi tuone Amina anasema Amina anajifanya yeye ndo anajua. Mimi nataka nikamtafute Sarafina nimlete. Pia mkuu aone kama mimi huwa nafanya kazi. Ah, lakini huyu Amina na nini na mimi? Alafu sasa ama hey, mbona ananikasirisha hawa?
Maisha imeanza kuwa ngumu kidogo. Hapa kuna mchezo nachezewa, na nisipokuwa makini mambo itakuwa shida. Maana sasa msichana wenyewe amekuja ndani ya nyumba na amepotea. Saa hizi nikiulizwa na wazazi wake nitasema nini? Lakini mchezo wenye na majini inanichezea hii, lazima niitafutie mbinu. Hii njia yenye majini wamenifikishia ni mbaya, kwa sababu wanakuja kwangu na wanachukua mtu na wanaenda na yeye. Sasa saa hii wamechukua mtoto wenyewe wameenda na yeye, nitasema nini? Lakini tena pia hii matatizo yenye imeanza kuwa mimi niko nayo lazima nisuluhishe. Kwa sababu gani? Itakuwaje mimi niende nisuluhishe matatizo ya wananchi na mimi mwenyewe sijasuluhisha kwangu? Lazima nisuluhishe hii, kwa sababu penye majini inanipeleka hapa kuna mchezo. Sasa lazima nitafute mbinu ya kujisaidia kwanza kabla sijaanza kusaidia watu. Nijisaidie, nijue venye mtoto wenyewe atapatikana, na kupatikana njia tu ni kuenda maombi na kufunga na kuomba, na niende mlimani. Hapo nitafute nguvu zingine za kutosha ili nipate suluhisho. Ndio majini kuchezea kwa nyumba yangu, hapo imepita. Hapo sasa wamevuka mipaka. Sasa huyu jini venye alienda na Jennifer, kwani alienda na yeye wapi? Alimpeleka wapi? Na huyu jini yenyewe haionekani. Tangu tu iende na haionekani sasa. Kwani ilipotelea wapi tena? Na sasa huyu Jennifer amepelekwa wapi? Amepelekwa bahari ya saba, amefichwa milimani, misituni, na nimeuliza kila mahali nimeshindikana. Sasa kitu chenye kiko ni kwenda tu kwa maombi. Hakuna njia nyingine. Kwa maana hii jini imeanza mchezo sana na imezidi sana. Hii tena lazima niende maombi. Kwa maana sasa huyu mtoto wenyewe ako wapi sasa? Nitamtafutia wapi? Mungu, kabla venye sijaelekea milimani kuomba, unisaidie na unipe nguvu na uwezo uwe na mimi pamoja nami ninapoenda hii safari. Maana si rahisi. Nahitaji mkono wako na nguvu zako. Amen. Asante.
Samia, mambo?
Poa.
Mama siku, mbona namna hivyo?
Kwani ilikuwa wataka nikweje?
Mimi nilikuwa na mimi mbona wewe peke yako hapa?
Sasa ilikuwa nataka nisimame na nani?
Lakini basi umekosa kusalimia basi hug basi.
Ah, mambo poa.
Hata usinipatie hug, hata unikumbatie kama mimi ni wako basi.
Oya. Wewe umesema tukutane hapa, hebu niambie chenye wataka tuongee, mimi niende zangu rada.
Lakini hapa sinaonekana ni njia, basi tunaye tutafute mahali tuongee kiasi.
Tuongee wapi? Tuongee hapa hapa, hapa hapa ndo penye umenipata, ni hapa tunaongea tunamalizana.
Samia,
Hapa hapa panatosha, ongea nikusikie, tuelewane, uende niende zangu.
sikiliza na uweze kunielewa. Vile tuliahidiana tutakutana hapa hapa, basi inaonekana tumekutana. Sasa mimi nilikuwa naomba ili tukiweze tuende mahali tukiweze kukaa ili tuzungumzie mambo ya watu wazima, mimi na wewe. Au unaonaje hilo?
Tuenda wapi?
Kwani tukae nyumbani hata kama tunawezekana nipeleke nyumbani tukaweze kukaa, tukaweze kuongea vizuri, tukaweze kujuana kwa undani mimi na wewe.
Okay, mimi nimekuelewa umesema sijui nini. Nilikuwa nataka twende wapi mwanzo? Nilikuwa nataka nipeleke wapi?
Mimi nilikuwa nataka tutafute mahali tuende tuketi tuelewane, ama kama inawezekana basi tuende nyumbani kupeleka pia nyumbani, ama kama tuzungumze vizuri.
Wewe ulikuwa unasema nataka kujua kwetu, si ndio? Unaje nikikupeleka huko kwetu tuende tukatembee, uone kwetu ama
Sasa kwenyu hapo sasa. Sisi wanaume kwenda kina msichana hapo inakuanga ngumu, lakini aunako place ingine tunaweza enda.
wewe utaenda.
Sasa hapo nimeshaanza sasa. Okay basi.